Unaona ni ukweli, watu hawana habari ya ibada, watu hawana habari ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawana habari ya kuiendea anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi katika vikao ni hadithi za mipira. Utakuta Muislamu pengine Suratul Fatiha hajafanya jitihada ya kuweza kuijua na sura nyinginezo aweze kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Muislamu huyu huyu utakuta anajua timu za mpira, wachezaji wote majina yao, wanajua mpaka mishahara wanaolipwa. Vile vile ndugu zangu Waislamu, hasatan katika kipindi kama hichi cha katika dini, wa quwwatu badani, na nguvu katika kiwiliwili na mengineo. Ndugu zangu Waislamu, lazima tufahamu ya kwamba laysat ar-riyadha allati tukawi al-badan, si kwamba ni riadha peke yake ambayo inakuwa ni yenye kutia kiwiliwili nguvu, iwe peke yake ni katika masala yanayohusiana na mpira. Si kwamba mpira peke yake ndio unaotia watu nguvu katika kiwiliwili chao, bal hunaka riyadhatun ukhra, kuna michezo mingine ambayo inautia kiwiliwili nguvu. Lazima tuwe ni wenye kufahamu ya kwamba kuna michezo mingine ambayo Uislamu umelingania na ukawa ni wenye kuhimiza watu wawe ni wenye kufanya michezo kama hiyo. Miongoni mwake michezo kama hiyo almusaraa. Utaona suala la watu kufanya michezo ya wrestling, Uislamu umehimiza. Na vile vile utaona michezo kama vile ya watu kujifundisha kule kulenga shabaha, iwe na mishale na mengineo. Uislamu utakuta umelingania mambo kama haya na umekuwa ni wenye kuhimiza suala kama hili, kama ilivyopokelewa imesihi kutoka katika mafundisho yake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kuna wakati yeye Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani ifikie, annahu saraa Rukana ibn Yazid, aliwahi kufanya mchezo wa wrestling yeye na Rukana ibn Yazid, ambaye huyu Rukana ibn Yazid alikuwa ni katika Makureishi, alikuwa yuko na nguvu sana. Hakuna yoyote ambaye alikuwa anafanya naye mchezo huu wa wrestling ila alikuwa anamshinda. Alipokuwa yofanya mchezo huu na Mtume Muhammad sallam, mpaka yeye akakubali, akasema, tokea nianze mchezo kama huu hakuna mtu amewahi kuniangusha chini kwenye ardhi isipokuwa wewe Mtume Muhammad sallam, mpaka ikapelekea yeye kule kusilimu. Utaona ndugu zangu Waislamu, mambo kama haya katika Uislamu yamehimizwa, lakini watu wawe ni wenye kuchunga mipaka yake. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuelewe ya kwamba katika zama tulizo nazo, riadha katika zama tulizo nazo, hasatan riadhatu kuratul kadami, michezo wa mpira wa mguu na mengineo, mara nyingi sana utaona inatoka katika maadili ya Uislamu. Michezo kama hii inatoka katika maadili ya Uislamu. Utaona leo michezo kama hii ambayo inakuwa ni yenye kupumbaza watu kutoka sehemu mbalimbali katika dunia kama hii, na hasatan upande wa vijana, ikawa ndiyo sababu ya kuwaondoa watu katika malengo walioumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa mtu akilala ni mambo ya mpira, akiamka ni mambo ya mpira. Na vile vile utaona ndugu zangu Waislamu, leo Katika nchi ambazo ziko na utajiri mkubwa. Asbahatil amwal, utaona yale mali yanayotumiwa katika michezo kama hii ni mali ambayo kwamba ni mengi sana. Utakuta wale wenye mali, mtu anaenda kununua klabu ya mpira, na kuna watu wanakufa na njaa sehemu mbalimbali katika ardhi hii yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anatumia mamilioni ya pesa, badala awe ni mwenye kuchimbia watu waliokosa maji, au ni mwenye kuwachimbia visima. Watu wanakuwa ni wenye kuyasahau haya na kutumia mali yao katika njia ambazo kwamba zisizofaa. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe wenye kufahamu, pamoja na kwamba mambo kama haya yanaruhusika, lakini kwetu sisi tuwe ni wenye kuweza kuchunga mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuwe ni wenye kufahamu. Wa hadha al-lawhu al-kabir, mchezo kama huu ambao kwamba ni mkubwa, haikuwa ndiyo sababu kwetu sisi kuumbwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya dunia kama hii. Utaona ndugu zangu Waislamu, ilivyo katika protokolat, kama wanavyosema protokolat au protocols za hukamaa wa Sihiyuni, katika mahukamaa wa Zionist wanaeleza katika habari zao, na ni vyema kila mmoja wenye kusikia mipangilio ya Mayahudi kama hawa wanavyoeleza kuhusiana na hii michezo. Katika miongoni mwa mahukamaa au wenye hikma katika hawa masihiyoni au mazayuni wanaeleza hivi: innana sanughriqu alalam fi jununi almubarayat, wanasema ya kwamba hakika sisi tutauzamisha ulimwengu katika uendawazimu wa michezo. Hawa ni mahukamaa wa Kizayuni wanaeleza maneno kama haya, innana sanughriqu alalam fi jununi almubarayat, bila shaka tutakuwa ni wenye kuzamisha ulimwengu katika uendawazimu wa michezo, arriyadha. Kisha kaeleza hata la yusbiha lilumam, mpaka umma usiwe wala lishuubi wala mataifa, ishtighala bil ashyai alazima, mpaka wakati kama ule mataifa mbalimbali na umma mbalimbali watakuwa ni wenye kushughulika na mambo ya michezo kiasi ambacho kwamba hawatakuwa ni wenye kujishughulisha na mambo ambayo kwamba ni makubwa, mambo yanawahusu wao, mambo ya maendeleo yao. Wanaelezea watawashughulisha watu kiasi ambacho kwamba watakuwa ni wenye kujisahau katika kutenda mambo ambayo kwamba ndiyo ulazima kwa wao. Bal yanzilun ila mustawayatin bahita, bila shaka watakuwa ni wenye kurejea katika mustawa, daraja ambazo kwamba ni za chini mno. Wayataawaduna ala alihtimami bil ashiya, na vile vile watakuwa ni wenye kujiepusha kuwa na umuhimu katika mambo kutokamana na faragha wanazozipata. Wayansauna alahdaf alazima, na watakuwa ni wenye kusahau malengo makubwa walioletwa juu ya ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakuwa wanasahau malengo ya maisha ya dunia kama hii. Na bila shaka maneno kama haya ya Mazayuni, bila shaka utaona katika wakati tulio nao, unaona ni ukweli. Watu hawana habari ya ibada, watu hawana habari ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawana habari ya kuiendea anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi katika vikao ni hadithi za mipira. Utakuta Muislamu pengine Suratul Fatiha Fanya jitihada ya kuweza kuijua na sura nyinginezo aweze kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Muislamu huyu huyu utakuta anajua timu za mpira, wachezaji wote majina yao, wanajua mpaka mishahara wanaolipwa. Vile vile ndugu zangu Waislamu, hasatan katika kipindi kama hichi cha World Cup inapoingia, kuna wengine tayari wamekwisha kuhifadhi timetable ya mwezi mzima, anajua ni siku ipi mechi zaanza na zitachezea uwanja upi, yuko na habari ya yote haya. Lakini ukiangalia katika yeye anapofuata Uislamu utamkuta hana habari na kujitahidi katika kutekeleza maamrisho yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, walmuslim, sisi kama umma wa Kiislamu, walmuslimu alladhi ya'tazu bidinihi, bila shaka Muislamu atakuwa ni mwenye kupata heshima katika dini yake. Bila shaka Muislamu kama huyu anakuwa ni mwenye kuangalia malengo yake ya yeye kuumbwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kutilia manani yale aliyolazimisha na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kukabiliana na maisha yake kwa mwenendo anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta intahat mubaratu alhayat, mpaka akawa ni mwenye kumaliza mapambano ya maisha. Kisha baada yake lakia baadaha, akwenda kukutana baada yake ya mapambano ya maisha kama haya, arrahatu alabadiya, Muislamu akienda kupata raha ya milele. Leo Muislamu anakuwa ni mwenye kuacha haya yote maandalizi, akawa ni mwenye kuharibu wakati wake, anaharibu wakati wake na umri wake kwa mambo ambayo kwamba ni ya kipuzi. Kesho yaumul qiyama kwenda kukutana na hasara ambayo kwamba ni kubwa. Inshallah, kwa haya tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki yake tuweze kuifuata, atuoneshe batil batil tuweze kuepuka. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum an ayatil hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal barur rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, ndugu zangu Waislamu, bila shaka sote innana idha nadharna biaini alaqli, sote tutakapokuwa ni wenye kutizama kwa jicho ambalo kwamba lenye akili, walhaqi, na tukawa ni wenye kutizama hali vile ilivyo kwa uhakika, na tukawa ni wenye kutizama hali vile zilivyo kwa uhakika katika upande wa imani, ila riyadhati kurati alqadam, tutakapotizama haya kwa akili na kuzingatia michezo hii ya mipira katika zama tulizo nazo, sanajidu, bila shaka tutaona anna fiha mafasidun kathira, bila shaka tutaona katika michezo kama hii iko na madhara ambayo kwamba ni makubwa. Mafasidu dinia, madhara katika dini yetu, wa mafasidu duniawia, na madhara katika dunia yetu, ambayo madhara yake ni mengi. Tutakuwa ni wenye kuelezea baadhi ya madhara kama hayo, ili kila mmoja awe ni mwenye kuzingatia kwa kile anachokingoja mpaka awe ni mwenye kuruka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mafasidu kuratul qadam, madhara ya mchezo wa mpira. Miongoni mwa madhara yake sarfu ma'bud libadhi ad-da'in libadhi al-la'ibin, ni kwamba kuna watu wanakuwa ni wenye kuabudu wachezaji mpira, wanakuwa Ni wenye kuwachukulia daraja za hali ya juu kabisa, wakawa ni wenye kuwapenda, wakawa ni wenye kuwapenda na mapenzi yao yakawa ni yenye kuruka mipaka. Kutokamana na hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Maida aya 51, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, enyi mlioamini msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ni vipenzi vyenu. Baadhuhum awliyau ba'd, wao kwa wao wanakuwa ni vipenzi. Utakuta Muislamu pamoja na masala haya wala walbara, tumekuwa ni wenye kukatazwa kuwapenda maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakuwa mfano anampenda mchezaji hata kama ni Myahudi ni Mnasara, akawa anatanguliza mapenzi kumpenda kinyume na alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho kwamba mchezaji kama yule awe ni Myahudi awe ni Mnasara, mtu anakuwa ni mwenye kumpenda kiasi ambacho kwamba anapenda kuvaa hata jezi imeandikwa jina lake na namba anayocheza, staili atakayokuwa nayo hata kama inakwenda kinyume na maadili ya Uislamu, yeye atakuwa ni mwenye kujibandika ile style katika kichwa chake. Iwe ni katika masala mtindo wa kuweka nywele, mtindo wa kuvaa vipuli na vingineo, ikawa mtu anaghafilika na kule kuingia katika matatizo kama haya. Haya ni katika mafasid, ni madhara yanayotokamana na michezo kama hii. Vile vile, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba katika madhara yanayopatikana katika michezo kama hii, tadhiiq baadhi sharai ad-din, ni watu kudharau na kupuza maamrisho ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo kama haya ni watu kuacha ibada ya swala. Pengine mechi zinaanza wakati ule kuadhiniwa magharibi au swala ya Isha, mtu akawa hayuko tayari kuacha kuona TV kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa yeye tayari mechi kwake zimekuwa ni kubwa kushinda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka haya ni katika madhara au mafasid yanayotokamana na swala la hili michezo, hasatan michezo inayokuja ya kombe la dunia. Vile vile kuna masala ya kule kushabikia timu na mengineyo, ambao vitu kama hizi mara nyingineyo kuna wengine wanakuwa wenye kufanyiana uadui. Wewe uko katika timu fulani na mimi niko katika timu fulani, wanakuwa ni wenye kushangilia na kushabikia kiasi ambacho kwamba wanakuwa ni wenye kuleta uadui baina yao. Na kuna wengine maana shadid wako tayari hata kubet na kutoa ahadi, timu yake ikishinda au ikishindwa, yuko tayari hata kumpatia mke wake talaka. Utaona masala kama haya watu wanafanya mzaha nayo, na bila shaka yanaleta madhara, na tuweni ni wenye kujichunga sana na vitu kama hizi. Mechi kama hizi, ndugu zangu Waislamu, hupelekea pia kwa wale wanaokuwa ni mashabiki ambao ni sugu. Mtu yuko tayari hata kuitoa roho yake kwa ajili ya mechi, yuko tayari kujimaliza kwa sababu ya mpira. Muislamu hatakiwi awe ni mwenye kufikia kiwango kama hichi. Vile vile, ndugu zangu Waislamu, katika mafasid ya michezo kama hii, hubu baadhi laibina alkafirin, ni watu kuwapenda baadhi ya wachezaji wa mpira ambao kwamba ni makafiri, hubban shadidan, mapenzi ambayo kwamba ni ya juu zaidi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad rehma na amani imfikie alisema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu atakuwa miongoni mwa watu. Mtu akiwa ni mwenye kujifananisha na makafiri atakuwa ni miongoni mwa makafiri. Tuweni na tahadhari na hali kama hii. Katika mafasidi yanayotokamana na hali kama hii ya kombe la dunia Idhaatul waqt, watu watakuwa ni wenye kupoteza wakati wao, watu watakuwa ni wenye kupoteza nyakati zao. Na alieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfauk, kuwa na pupa, kuwa na pupa nafanya hima kufanya mambo yatakayokunufaisha. Tusiwe ni wenye kufanya mambo yatakayokuwa ni yenye kutuletea hasara katika maisha ya dunia hii na kesho yaumul qiyama. Vile vile ndugu zangu Waislamu, katika madhara yanayotokamana na mechi kama hizi, hasatan mechi za kombe la dunia, ni kwamba kuna wengine mtu timu yake ikiwa itakuwa ni yenye kushindwa ile anayoisupport, kuna wengine hufikia kiwango hata chakula kinamshinda, hataki kula chakula. Na vile vile anaposhindwa timu yake usingizi unakuwa ni wenye kumkosa, hata kule kulala hapati usingizi mzuri. Vile vile kuna wengine wanakuwa ni wenye kusibiwa na kupatikaniwa na kupata maradhi ambayo kwamba ni mabaya, yanakuwa ndio sababu ya kutoa uhai wao. Hii yote ni kwa sababu ya mechi kama hizi. Muislamu hatakikaniwi awe katika sampuli kama hii. Kuna wengine katika madhara yanayotokamana na hizi mechi, kuna wengine wanakuwa ni wenye kupandwa na hasira, pengine timu yake ikishindwa na yuko tayari pale nyumbani kwake au sehemu nyingine, anakuwa na hasira kiasi ambacho kwamba anaanza kuvunja vunja vitu pale nyumbani. Hii yote ni kutokamana na hasira alizonazo. Vile vile kuna madhara hasatan katika hili kombe la dunia. Angalieni ndugu zangu Waislamu, ni madhara kiasi kipi yatakayokuwa ni yenye kufanyika katika sehemu au maeneo yanayofanywa hilo kombe la dunia. Pengine watu watakuwa ni wenye kunywa pombe, watafanya mambo mabaya mabaya kutoka mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe wenye kuchunga nyakati zetu na tufahamuni ya kwamba nyakati ni kitu chenye thamani alichotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uhai wetu, na lazima tufahamu ya kwamba wakati wa mtu ndio uhai wake. Akiuchezea wakati wake, bila shaka kesho yaumul qiyama atakwenda kule kujutia na awe miongoni watakaokuwa ni wenye kusema ya laitani qaddamtu li hayati, ole wangu mimi, kwa nini sikuwa ni mwenye kutanguliza vema mazuri katika uhai wangu. Ndugu zangu Waislamu, tuweni mwenye kuchunga sana na matukio au tukio linalokuja, isiwe ndiyo sababu hata misikitini hakusalimiki na watu kule kushabikia mambo ya mipira. Inshallah, kwa haya tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki haki tuweze kuifuata, atuoneshe batil batil tuweze kuepuka. Ibadallah, i'lamu anna Allaha amarakum biamrin bada fihi binafsihi mukhbira wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Warda Allahumma al-khulafa ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati as-sahaba. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك توبة نصوحة قبل الموت وحسن الخاتمة عند الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى.